Okay, mambo vipi, mambo vipi? Naitwa Producer Talent. Ni mixing and mastering engineer. Karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe, subscribe, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata masomo mazuri kabisa kila siku bure kabisa. Na kama una matatizo binafsi, basi unaweza kunicheki kupitia namba 0719 368745 kwa ajili ya kuelekezana vitu vidogo vidogo. So leo tutakwenda kujifundisha namna ya kufanya mastering baada ya kumaliza mixing yako nzima. Ziko njia tofauti tofauti, ila nitakwenda kufundisha baadhi. Okay.
You never see, never see. Only you they make me feel what.
Kwanza kabisa lazima uhakikishe
Only you they make me feel what I feel. I feel so right.
hizi mita zinazocheza hizi zisifike sana huku juu kwenye njano, kwa maana utakapokuwa unakuja kufanya mastering mziki wako utaclip.
I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight. Only you they make me feel what I.
Okay? So kitu cha kwanza katika kufanya mastering, utaweka compressor. Compressor kazi yake ni, compressor ziko nyingi. Leo utatumia hii compressor. Kazi yake ni kufanya msawazo kati ya beat na vocal. Kama kuna kitu ambacho kilikuwa kiko sawa, basi tunakwenda kukisikia kwa uzuri kabisa, na kama kuna kitu kilikuwa kimezidi, basi pia kitakwenda kupunguzwa. Kwa hiyo vyote vitakutana katika level moja. Okay? So hapa tutakwenda kutumia preset ya mastering, na hichi kimshale unatakiwa uhakikishe kinacheza hapa kwenye nne hapa, isizidi hapa kwenye nne.
Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feelings when you.
Okay? So baada ya hiyo tutakwenda kutumia stereo image. Yes. Hapa tutakwenda kuweka mpaka 5, kuweka kama 3D fulani hivi. And then hapa tutatanua kidogo mziki wetu. Okay, kwa ajili ya kama back chorus ziweze kuchambuka vizuri. And then baada ya hapo
Only you they make me feel.
utatumia distortion kidogo. Umeona bana, hii hapa tape. Utatumia hii, tutaenda kuweka kwenye upande wa mastering hapa, clean open. Hii inasaidia kusafisha mziki, pia kufanya mziki uwe wide.
Only you they make me feel what I feel.
Yes.
I feel so right.
Pia tutakwenda kuweka hii loudness yetu hii hapa. Kama hauna ni cheki, nitakupa hii. Hii itatusaidia kusoma hapa kiwango chetu cha mziki ambacho kinatakiwa kitoke.
Only you they make me feel what I feel.
Kwa mziki ukizidi utaona hapa hii mita jinsi ambavyo inacheza.
Only you they make me feel what I feel.
So ni mastering simple tu. So baada ya kufanya hivyo, tutakwenda sasa ku limit mziki wetu, na wakati tuna limit hapa, basi tunaangalia hizi namba zinatakiwa zicheze kuanzia hapa, kuanzia hasi 11 ya hasi 11 10 inatakiwa icheze hapa sehemu hii.
Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight. I promise I gon' never make you cry. For your matter I go fight you die.
Aha.
You are the queen, you let me give you crown. Now you're skinny baby, sweetie brown.
Yes, nadhani mwenyewe unaona tunapata hapa hasi 10, cheza hasi 9.
You are the reason why I switch off my phone. My baby boo, my baby boo.
Yes.
I don't wanna anybody call me when I'm with you.
Hata ukiongeza mziki wako unakuwa haudistort.
Girl, I like the way you do me, that is slow, slow.
Aha.
You never rush it.
Yeah.
I swear I never die. Only you they make me feel what I feel.
Okay.
I feel so right.
Nadhani mwenyewe umesikia sound ambavyo inatoka. Sound ni nzuri, sound ni nzuri, sound ina quality, sound imezingatiwa viwango ambavyo vinatakiwa vitoke.
I swear. Only you they make me feel what I feel. I feel so right.
Kwenye kitu loudness.
I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight.
Umeona bana. So hivi ndio viwango vya muziki ambavyo unatakiwa uvitoe.
I promise I gon' never make you cry.
Usiboost vitu kwa kukariri.
For your matter I go.
Boost vitu kwa mahesabu. Usiboost vitu kwa kukariri. Okay. So after mastering, baada ya kui export ngoma yetu ndo ipo kama hivi inavyoonekana. So unapofanya mastering ya ngoma yako hakikisha inaonekana hivi. Hasa wengi sana maproducer ambao wanaanza, utakuta ngoma zao zinaonekana, utakuta ngoma zao jinsi ambavyo zinaonekana.
Ngoja nikuonyeshe ngoma za ma underground ambavyo zinavyokuwa zinaonekana. Wengi wanakuwa hawajui hichi kitu. Umeona? Kwa bora hata hii kidogo kwanza imejaajaa. Ngoja nikuonyeshe. Zinakuwa ziko hivi. Yaani mtu kafanya mastering alafu nyimbo inakuwa iko hivi. Nyimbo haitakiwi kuwa hivi. Ngoja nikuonyeshe, nichukue nyimbo ya Diamond hapa. Hii hapa. Okay. Ona nikiweka hapa kitakachotokea. Umeona? Iko sawa kabisa na ngoma yangu. Ndio nyimbo ninavyofanya mastering inatakiwa iwe hivi. Sawa jamani, hope umenielewa. Tukutane tena katika video zingine. Kama huja subscribe, subscribe kwa ajili ya video zingine zinazokuja, uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Asante. Tukutane tena kesho na muda kama kesho muda kama huu kwa ajili ya masomo mazuri yanayokuja. Asante.